Usisahau kilichotuleta.
Sawa dada.
Usiende kinyume na makubaliano yetu.
Sawa dada.
Naenda Marekani, naenda Marekani, naenda Marekani, naenda Marekani. Umasikini bye bye bye, umasikini bye bye bye. Naenda Marekani. Naenda zangu Marekani na Naam kiongozi.
Wenyau, nisikilize rafiki yangu.
Nakusikiliza.
Ujue kwanza chombo cha binadamu yoyote, unaelewa?
Nakusikiliza kiongozi.
Akiwa chooni hataki kusikia kelele yoyote, kelele yoyote.
Ehe.
Sasa Nyau, wewe tangu lini ukaenda Marekani wewe? Eti tangu lini ukaenda Marekani?
Na sasa mwanangu kitunguu, ngoja tu nikwambie ukweli. Hapa mwenzako nimepata hii. Unaijua hii kitu? Unaiona hii? Nisongee sana nikaonekana nyau muongo. Unaiona? Unaijua? Hii dhahabu kiongozi. Hii angalia kwanza. Unaiona jinsi ilivyo? Inuse.
Bwana wewe.
Usishike kiongozi. Kimbiza sana na nili. Ngoja nifute mate kwanza. Hii mwenzako ngoja tu nikwambie ukweli. Wakati natokea huko kanipigia simu Pididi. Kanipigia simu Pididi, sio kufanya fanya hivi. Pididi kaniambia hivi hapa nikaiuze kule, kaniambia nikaangalia TV, nikamwambia we, sitaki nije kuangalia zako TV sasa, maisha shoka ni magumu sasa. Cha msingi niende kwa Pidizi, eti kwa Pidizi. Kwa Pididi.
Sikiliza Nyau. Mimi na wewe kwanza ni familia.
Nakumbuka kiongozi. Kweli kabisa.
Kilimoni tupote.
Najua kiongozi.
Kuna vibanda hivi vibanda umiza malaya, eti malaya jamani.
Ngoma ya kiongozi.
Sikiliza, tuko wote. Sasa sikiliza. Hiyo si cheni lakini ya taifa.
Kama unavyoiona bendera Tanzania.
Okay. Nyau.
Na
Mimi naomba unikatie hiyo Ulaya ya Burundi kauze.
nyo. Nyo. Yaani mimi nimeweka kule nimeuza makalefu nikupe nikukatie.
Naomba mimi rafiki yako wa moyoni, BFF, my ndizi, my shina. Si unajua ndugu yako? Tumesoma wote darasa moja, kasoro vipindi, eti vipindi, kasoro muda kutoka darasani.
Kweli.
Aya sawa, heneweze bye. Unanipa rafiki yangu nipi?
Nyo. Yaani mimi nimeweka kule nimeuza makalefu nikupe nikukatie. Sasa ngoja nikwambie. Kimfuate mtu?
Chake na mimi wa kwako yeye mimi.
Umemaliza kuongea kiongozi. Kimfuate?
Mtu chake.
Sasa kimfuate mtu? Makalio. Marekani kiongozi.
Nyau.
Hata mimi.
Nyau. Kwa hiyo uji unywi. Ah. Nyau bwana. Oh, Nyau kwa hiyo cheni yake aamua akatumie peke yake. Ah. Shapata jibu. Mzee Badi anyway.
Oa wewe boy, tula msindo. Nigee chochoshika.
Na?
Nigee chochoshika hapo.
So ni kugeni cha kwako umenipa. Ni cha kwako. Wote.
Oya boy. Nigee chochoshika.
Yaani kwa tu nikwambie kiongozi. Katika watu ambao leo umekutana nao ni machizi mwenye chizi kweli kweli, yaani unifanye chochote.
Nitakufumua meno yatawanyike na ndevu. Afu usichukulie poa.
Baba mzaa mama uliniambia kwani walimwengu ndo hawa.
Weka hapa.
Na yaka kiongozi wako, na yaka kiongozi.
Haya.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Malaika tule.
Jichenge.
Na Sawa kiongozi, mimi naondoka sasa.
Jichenge.
Mimi sikugeuzia makalio. Unaweza kukumbuka ile pale makalio. Ngoja nitembee kiminyato minyato. Unajua? Ili kupa utumbo kibuku kunywa utumbo hivi. Inakuwa hivyo. Maana kipindi kile na nilikuwa nasema hivi, yaani mtu ukimwona adui kapigwa sasa makalio basi huyo askari kapigwa sasa makalio basi ujue huyo alikuwa anakimbia vita. Ukipigwa sasa kifua vita maana yake alikuwa anasonga mbele.
Wenyau. Nyau sikiliza. Wenyau.
Naam kiongozi.
Sasa ndugu yangu, kwanza umenitisha cha kwanza. Alafu unatoka chochoroni unalia. Nyau.
Naam kiongozi.
Ujue mtu mzima akilia kuna jambo. Una jambo gani?
Kitongo gani kwambia rafiki yangu mimi zako toka nimetoka Ifakara mayangu kule sijakutana na kisabu kama hiki hapa kitunguu. Ah. Hivi kitunguu nakumbuka mchana kwati nilikuja pale nyumbani kwenu, nimeshika ile mcheni na uzungusha zungusha nakumbuka ule mtu.
Ndibo.
Sasa ile kwa bahati mbaya sasa sio nidondosha pale kwenu uliona cheni.
Sasa wewe Nyau rafiki yangu, naona kama ulikopo na malaria. Malaria amekupanda kichwani. Niambie what?
What your problem?
Cheni imeondoka. Nilikwambia nikatia kile kipande cha Burundi, nikafanya voice versa, umeninyima, si ndio hivyo?
Nisizunguke sana rafiki yangu kitunguu tu nikwambia ukweli. Ah! Nini dunia nini kuna watu serikali wameachia mijunuku milambo hivyo imekuja kumtaani. Kuna jamaa mmoja ana grade kama nungunungu kiongozi. Ule jamaa mwanangu akaniwasha mkofi kwanza mbwa 45 kikosi. Nikamwambia mimi mwenyewe oi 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 oi. Cha ajabu leo yule jamaa mwanangu ule. Akanambia funua shati mdogo wangu angalie, nikafikiri labda kaekwa mchuma hapo, kaungua mchuma hapo. Kufungua hivi kutana mguu wa kuku. Ah, nini?
Sasa wewe Nyau, kichokutisha hapo ni mguu wa kuku. Wewe mguu wa kuku uli? Wewe
Sio mguu wa kuku wewe. Ah, pisto.
mama.
Ah, yani pisto.
Bunduki.
Pisto. Ile alambo alafu.
Oh.
Terminator ile mwanangu jeusi.
Huyo mtu ana vilasta rasta.
Uma umo kama unapita.
Kajazia.
Uma umo mwanangu kama unamjua.
Asimjui, yaani nakwambia hivyo ninge maelekezo ukimwona nikimbie. We Nyau.
Nimesika kakuchu nikafikiri labda ni yeye kiongozi amekuja.
Nyau. Kwa hiyo ile cheni umetupa. Si
Kiongozi, sija kwa nimetupa huyo jamaa kanipola mimi pisto ile.
Nyau. Nyau. Sikiliza. Naomba nende hivi. Narudi mimi kama rafiki yako nimekuahidi, I promise you.
Unarudi kweli kiongozi?
Narudi. Na kama nitakutana naye, njoo, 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 njoo.
Na mwangalia kana kuja maana unaweza kupigwa sasa mkono.
Njoo, njoo. Na kama nitakutana naye, tunamtafuta.
Au si yani mimi tumtafuta mtafute wewe kiongozi.
Hatumtafute yote.
Baridi.
Baridi.
Baridi shega.
Sawa, acha mimi niende hivi. Nyau. Basi Nyau usilie Nyau. Nyau unalia nini sasa unanichoa? Mimi unaliza Nyau. Unalia.
Nenda basi. Nenda.
Usilie.
Nenda wewe fala ni yani mimi nimeibiwa tena afu ndo ulie kokoliko kweli kweli yani.
Nyau.